Hapo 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 hapo. Ngoja wa nyuma. Rudi nyuma kidogo. Na Shebuge ungesogea hapo.
Angalia, umesikia, msogeze mbele sana, udongo mlaini huo utashuka.
Hapo sawa.
Sallallahu nabi.
Mzee wangu angalia miwani, angalia.
Fresh sana. Shukrani sana, shukrani sana.
Pole sana. Wewe ni mmoja kati ya madirekta ambao umefanya kazi kwa karibu sana na Khalfan.
Yeah.
Kwanza taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa zake nimezipata asubuhi nikiwa niko naelekea kanisani, ndio nikapewa taarifa ya kwamba amefariki. Yeah, ndio nikabadilisha ruti nikaja huku. Ilikuwa saa 1 asubuhi.
Okay, na Khalfan mmefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, kama mtu wa karibu, lakini pia mtu ambaye mmekuwa mkibadilishana mawazo. Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Khalfan kabla kwanza ilikuwa ni siku moja au mbili kabla ya siku alopata tatizo. Then siku alopata tatizo ni kuanzia hospitali nilikuwepo kule Lugalo mpaka anahamishiwa hapa Muhimbili, nilikuwa naendelea kuja. Ya, ndo mpaka tena hii mauti imempata hii asubuhi tukafika hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwepo naye katika hizo process.
Okay.
Yeah.
Ni lini ilikuwa ulipopigiwa mpata tatizo?
Lini tatizo alipata nadhani kwa usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ya hii wiki iliyoisha. Kwa kuanzia hapo hiyo Jumatatu alikuwa kuanzia hiyo usiku wa Jumapili alikuwa yuko location anashoot.
Okay.
Alipomaliza kwa shamaliza kushoot ndo akapata tatizo. Ndio kuanzia hapo.
Okay. Okay, unamkumbuka kwa lipi? Amefanya video nyingi, amesaidia vijana wengi sana, lakini pia alikuwa ni mtu poa sana.
Yeah.
Unamkumbuka kwa lipi na tumuenzi kwa yapi?
Yeah. Khalfan ni mtu ambaye kwanza anasifika kwa uwezo wake, kipaji. Tulikuwa tunakubali sana uwezo wake toka kipindi hicho, yeye alitutangulia mbele kwanza kuonyesha nuru kwenye video. Video zake zilikuwa ni tulikuwa tukiangalia tunaona kuna kitu cha tofauti. Na alikuwaga ni mwana ambaye yani ana noma kushare chochote ujuzi au kushare chochote unachohitaji. Alikuwa yani mpaka mwisho wake unamfika. Yani alikuwa na roho hiyo hiyo, yani bado anaweza toka kupigia, na mudi hapa ya kupiga kala, una kupiga tu leta tu hapa, yani na mudi hapo, yani ni mtu aina hiyo, mtu wa kushare chochote anachokijua au kama ana namna yoyote, hajai kuwa mchoyo, unaona, na alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Shukrani sana, pole sana.
Nashukuru sana.
Khalfan namkumbuka kwa vitu vingi sana, kwa sababu ni blaza ambaye mimi before nilikuwa naishi Morogoro Ifakara. Ilikuwa 2015, wakati ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo katika watu nilikuwa natamani napenda kazi zao alikuwa ni Hanscana pamoja na Khalfan. Kwa hiyo ukiangalia yeye ni mmoja wa watu walioniinspire mpaka kufika.
Hapa. Na yeye ndiye aliyeniambia kwamba mdogo wangu, so nilimuomba before kwamba brother, natamani kuwa kujifunza kazi ambayo unapenda unayofanya wewe. Kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya film, sikuwa nimebase sana na music video. Kwa hiyo nikapenda the way idea zao, jinsi wanavyoshoot, wanavyoedit. Kwa hiyo nikatamani kuwa mmoja wa wanafunzi wake. Akaniambia mdogo wangu, wewe uko mbali, uko Ifakara. Basi hebu njoo Dar es Salaam. Ukifika Dar, nafikiri tunaweza tukaanza kufanya kazi. Ilikuwa 2016 tarehe 1 ndio mimi tarehe 1 mwezi wa kwanza ndio nafika Dar es Salaam. Tarehe 2 nikakutana naye, alikuwa pamoja na Hanscana. Basi kuanzia hapo akanitambulisha katika timu ambako nikutana na baadhi ya wanafunzi wenzangu, kuna kina Director Shebuge, Director Kenny, madirector walikuwa wengi ambao mpaka leo wanafanya vizuri. Kwa hiyo namkumbuka kwa mambo mengi, namkumbuka kwa yale mazuri aliyonifanyia. Sina budi zaidi tu ni kumuombea.
Pole.
Asante sana. Kwenye MB niliona kuna story ya Director Jose, Director Peace. Ikabidi nianze kupiga ile ambayo amenipigia mara nyingi alikuwa ni Director Peace. Kumpigia akaniambia, ndugu yangu, kuna taarifa yoyote umepata? Nikamwambia hapana. Akaniambia ndugu yetu hatuko naye. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyofanyika.
Okay, mara ya mwisho wewe kuonana na Khalfan ilikuwa ni
Mara ya mwisho nilionana naye maeneo mimi ninapoishi, mimi naishi Sinza. Alikuja. Kwa hiyo alipokuwa amekuja ule mtaa kuna rafiki yake ambaye mara nyingi anakuja kumtembelea. Kwa hiyo alipokuja nikakutana na meneja yake Mohamed, akaniambia bwana Kali anaishi mtaa huu, amehamia mtaa huu. Akaniambia poa, mpigie simu. Basi nilipopigia tu simu nikaja nikamsalimia, kwa sababu ni mtu ambaye yawezekana tangu naanza career yangu mpaka nafika hapa, nguvu zake ndizo ambazo zimenifikisha hapa. Ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu. Yes.
kwa chochote?